Wani leo mambo ni basi tuonyeshe kama Uzi leo mambo ni moto, na makamu wa kwanza wa rais, mjumbe wa kamati kuu yupo Uzi, katulia burdan wala shaka. ACT Wazalendo,
Piga makofi sijasikia, piga makofi. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Haya.
Apigiwe makofi mengi basi makamu wa kwanza rais, aongezwe, apigiwe waziri, apigiwe makofi waziri wa biashara basi,
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Haya,
apigiwe makofi mshauri wa chama,
piga makofi. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi.
apigiwe makofi mjumbe wa kamati kuu Jussa Ladu.
Piga makofi sijasikia, piga makofi. Haya.
Pigeni makofi Biarafa mengi kabisa msikie. Apigiwe makofi Pavu. Yule Mohamed Nuru yuko wapi? Apigiwe makofi Mohamed Nuru. Salamu alaikum. Hamjambo? Ndugu mwenyekiti wa mkoa wakati, ndugu mwenyekiti wa jimbo, ndugu makamu wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, AG mwanasheria mkuu wa chama ambaye ni mjumbe wa kamati kuu na ni waziri wa biashara na maendeleo, viongozi wote wa kamati kuu, halmashauri kwa ngazi za mkoa, ngazi ya jimbo la Tunguu, vijana, ngome zote za wazee, vijana na kina mama, asalamu alaikum kwa mara ya pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kutujalia kuja kukamilisha ziara ambayo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye ni mjumbe wa kamati kuu amefika kisiwani Uzi kama ahadi yake aliyoitoa hapo nyuma. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pili, nichukue fursa hii kumpongeza naibu katibu wa organization na chama ndugu Omar Ali Shehe, apigiwe makofi mengi, hayupo hapa. Tumemwambia baki Pemba, tarehe 9 tunataka kutoka na jimbo la Konde kwa ushindi mkubwa kabisa. Kwa hivyo apigiwe makofi mpaka Konde asikie aliko. Amongezeni makofi basi Omar. Inshallah panapo hai tarehe 9 tutatoka na ushindi mkubwa wa jimbo la Konde kwa kuchaguliwa mbunge kutoka chama cha ACT Wazalendo. Leo tumekuwa na ziara katika kisiwa cha Uzi. Asubuhi amekuwa na wazee Ng'ambwa, amezungumza nao ndani na nje, alipotoka akapokewa na shangwe kubwa kabisa la watu wa Ng'ambwa kwa kumpokea makamu wa kwanza wa rais. Tumekuja Uzi, amekuwa na kikao chengine cha ndani na mwishowe tuko hapa, lakini hatukuwa hapa. Wengine hata kwa mseto huwawezi na pilau ilipokuwa nyingi hapo. Watu leo wamechezea mseto wa Uzi na pilau ya Uzi. Alhamdulillah rabbil alamin, hatuli mpaka kesho kutwa. Sawa.
Makamu wa kwanza leo ametufikia, Othman kapendeza, sote twamshuhudia.
Haya, shangilia shangilia.
Makamu wa kwanza leo ametufikia, Othman kapendeza, sote twamshuhudia. Ziara kuendeleza, wanachama kumjua.
Tunakukieni vitu bado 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 bado. Kwa hivyo wamekuwa na vikao viwili muhimu mengi, wamemwambia mengi sana kabisa. Alhamdulillah, wazee wote wa pande mbili wamemwambia mengi na ameyachukua kwa kufanyia kazi, ukiacha yale ambayo mwenyewe atakuja kueleza hapa. Mimi sitaki nichukue muda.
Leo ni ziara hii. Ziara imekuwa na mashirikiano makubwa, na niwaambieni hapa, hata huko tulikuwa nao watu wa vyama vingine walikuweko ndani kabisa. Tumekuja hapa kwa kushirikiana, kwa sababu ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, licha kuwa ni mjumbe wa kamati kuu, lakini kiongozi wa serikali kabisa. Ndio maana yupo hapa, atakayoyasema ni yale ambayo anakwenda kuyafanyia kazi. Ila tu kwa heshima ya Uzi nitawaleta watu wawili tu hapa waje watogoe. Wawili tu kwa niaba ya wote tuliokuja hapa, ili hapa waje hapa waseme machache. Mmoja ni mwanasheria wa chama, mwanachama wenu, mkaazi wa jimbo hili la Tunguu, ni waziri wa biashara na maendeleo viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shabani. Huyu apigiwe makofi mengi sana, aje wasalimie watu wa Uzi hapa kabisa. Mheshimiwa Omar, karibu uje wasalimie watu. DJ.
ACT, ACT, Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie, nchi yangu.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Mheshimiwa Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Kaimu Naibu Katibu Mkuu, viongozi wote wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu mlioambatana na makamo, wanachama wenzangu wa mkoa wa Kati kichama, salamu alaikum. Mimi nimeambiwa nije nisalimie tu, na kama ambavyo imetangulizwa kusemwa mwanzo, ni mwanachama mpya wa jimbo la Tunguu. Kabla ya hapo nilikuwa makazi yangu Chukwani, sasa nimehamia jimbo la Tunguu. Kwa hiyo naomba kama mlivyompokea makamo, na mimi mnipokee. Asanteni sana na washukuru sana.
Jimbo la Tunguu. Lakini kuna wawili hapa tumezaliwa jimbo la Tunguu. Sawa sawa. Nikuwamo mimi, si peke yangu, na kuonesheni na mwana Tunguu mwingine wa asili Mjumbe wa bodi ya udhamini ndugu Eddie Calypso. Hebu simama hapa kijana. Pigeni makofi bwana. Huyu anatoka Pongwe bwana. Pongwe jimbo gani? Atunguu eh? Haya kabisa kabisa. Ongeza makofi basi. Sasa Mbungo walijikusanya askari zaidi ya 280 wakampiga. Wakaona atakufa. Akiwekacho Mwenyezi Mungu, akiwekacho Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kamuweka ndugu Ismail Jussa. Si peke yake. Omar alipigwa kama pweza. Hebu simama Omar. Wakamsokota vya kumsokota huyo. Yupo hayupo? Mpaka nchi hii mamlaka kamili yasimame na bendera ipepee Umoja wa Mataifa. Hakuna kurudi nyuma kabisa. Ndugu Jussa, njoo usalimie hapa.
ACT Wazalendo! Haijalipa kazi niliyokuja Uzi bwana, au ndio mseto huo?
Wacha nijaribu tena nione. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mko tayari? Asanteni sana. Assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Mmefurahi? Hebu kama mmefurahi kumuona makamu wa kwanza Mheshimiwa Othman, mshangilieni kwa nguvu kweli kweli apate habari zake hapo.
Leo ni leo, leo ni leo, tauona mpambano leo. Leo, leo, Jamani, ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua, tumekizindua.
Sasa makamu kapata habari kama mmempokea huyu. Muda hauko na sisi sana, kwa hivyo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu mtukufu Azza wa Jalla alitujalia siku ya leo tukaweza kukutana kwa furaha hapa katika kisiwa cha Uzi. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu azitakabali dua zilizoombwa hapa, ashushe baraka na neema ndani ya Uzi na ndani ya Zanzibar yote. Inshallah ajalie lengo alilopigania mzee wetu Maalim Seif Sharif litimie katika uhai wetu tulione tulishuhudie. Na yeye aliko Mwenyezi Mungu amtilie nuru katika kaburi lake, amjalie malaika wema wa wazungumzaji wake, na pepo ya Firdaus inshallah ya mafikio yake, na akatukutanishe naye pamoja sote katika pepo yake. Wazee wangu na ndugu zangu, na furaha sana kurudi tena Uzi leo. Mimi wengine hamjui, lakini wachache waliokuwa wameshughulika siku za mwanzo, safari zangu za mwanzo za kisiasa, basi kimya kimya nilikuja kisiwa cha Uzi mwaka 92 hapa. Tunatafuta usajili wa kudumu wa kule tulikokuweko zamani, sitaki hata kukutaja. Tukatakiwa, mnakumbuka, wanachama wa ASIS 200 wadhamini katika kila mkoa. Tukenda katika baadhi ya maeneo tuliopangiwa, Uzi haikuwemo, lakini vitisho vya mwanzo vya 92 dola imeingilia kati, watu wakawa hatukuwakuta. Nilokuwa naye marehemu Mohamed Umbaya akanambia twenze tu Uzi bila taarifa yoyote tutapata wadhamini. Naam, tukaingia Uzi na wadhamini tukawapata kisiwa cha Uzi, na nikashuhudia mara ya mwanzo, maana tulijua hali hatukupanga gari tulioacha Kibaoni Unguja Ukuu pale, tulipokuja hapa tulipotoka maji tayari tukavushwa na mtumbwi hapa mpaka Unguja Ukuu. Kwa hivyo mimi na tarehe na historia napo mbali tulipokuja tena baadaye, mnakumbuka na marehemu Mzee Mloa hapa tukafanya mkutano na tumekuja na maalim na mara nyingi. Lakini pia nafurahi kuja Uzi kwa sababu mapenzi ya watu wa Uzi walioyaonesha kwangu wakati wa msukosuko ambao nilipata. Nimeombewa dua na nchi nzima na alhamdulillah dua zenu mnaziona leo nimesimama hapa. Lakini amin. Lakini mbali ya kuniombea dua, watu wa Uzi mlihakikisha mlifunga safari Mkaja mpaka nilipokuwa nimejishikiza Mkunazini Mji Mkongwe pale kuja kunifariji na kuja kuniombea dua pale. Nafikiri wenyewe leo umefurahi. Mlinikuta niko ndani ya kigari kile natembea, leo natembea kwa miguu yangu hata kama nachechemea. Alhamdulillah rabbil alamin. Langu mie moja na nataka kuahidi na kuomba na nyinyi pia mchukue ahadi hiyo. Na waahidi mimi kwamba labda Mwenyezi Mungu akatishe maisha yangu, lakini kama roho bado inatwika, sisi tuko pamoja mpaka tuhakikishe Zanzibar imerejesha mamlaka yake kamili. Na kama waliofanya yale walidhani watatukatisha tamaa, niwaambia, endelea kuambia, mmevunja mguu na mkono mmoja, vunjeni yote, lakini kama bado kauli inatoka itatamka Zanzibar yenye mamlaka kamili mpaka tuingie kaburini. Ndio ahadi ambayo tulichukua kwa wazee, wengine hawapo tena duniani, mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo tuna dhima, nataka na nyinyi mniahidi kwamba hili pia ni dhima kwenu, haturudi nyuma mpaka tuhakikishe heshima ya Zanzibar kama dola kamili imerejea katika visiwa vyetu. Mna wazee hapa, wengine wametangulia mbele haki, kabakia mzee wetu Mzee Haji Juma. Sisi tukimuona Mzee Haji Juma, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya na furaha daima. Tunakumbuka tulikoanza safari yetu kabla hata vyama vingi havijaja katika visiwa hivi. Kwa hivyo nakuombeni sana, muda mfupi, naomba tumpe nafasi ya kutosha Mheshimiwa Makamu. Mimi langu hilo, nawashukuru kwa mapenzi na dua zenu, lakini nakupeni ahadi na kuombeni nyinyi mchukue ahadi, tuhakikishe hakuna kurudi nyuma, na kila kinachozaliwa kirithishwe ujumbe huu kwamba hatutasimama mpaka tuhakikishe kwamba Zanzibar imerejesha heshima yake katika dunia hii. Tuko tayari kwa hilo? Tuko tayari? Hebu kama tuko tayari, mkono juu naomba. Asanteni sana. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Asanteni sana.
Tunataka sasa, inshallah tutaipata nchi yetu inshallah. Huu ni kijisehemu tu makamu kuwasalimia leo. Mheshimiwa Jussa, leo si siku yake, na mwingine kati ya sisi si siku yetu. Tunasubiri ilo paruanja twende kwenye jiwanja huko, pataruka kivumbi huko. Kwa hivyo maneno ya Jussa mtasikia huko wakati wa mikutano yao ya hadhara itakapokuwa tayari chama kinakwenda katika shughuli zake. Lakini tarehe 26 alifungua kampeni Konde, alipata fursa ya kuzungumza na wananchi wa Konde na Wazanzibari wote kwa umoja wao. Alhamdulillah, tunakushukuruni. Siku waliokuja tuwauzi na mimi nilikuwepo, gari 5, umma umejaa, kike kiume, wenye vidoo vya samaki, wenye mikungu ya ndizi, wenye madafu, wenye majogoo walikuwepo. Lakini na mimi nikwambieni, mpondoka ndoo moja ya samaki ya tasi nalichukua mimi na mkungu wa ndizi. Asante Mheshimiwa Jussa, nilichukua ndoo yake ya tasi na mkungu wa ndizi wa chana 18. Sasa basi, baada ya kusema hayo basi, kwa furaha kubwa tumpe nafasi nani sasa? Sijasikia. Tumpe nafasi nani? Makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Tumpe nafasi nani? Tumpe nafasi nani? Wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Al-Sharif. DJ, tumkaribishe makamu wa kwanza kwa shughuli nzito kabisa hapa. DJ, DJ, DJ.
Leo ametufikia, Othmani kapendeza, sote twamshuhudia.